Ase amarieta.
Hapa ndio tulizindua rege. Rege ilianza kutembea kutoka hapa na ikazuru Kenya mzima. Sasa leo iko ile ukweli imetoka. Wengine wamekuwa wakipiga propaganda hapa na pale, ati hii ni kutafuta kazi kwa watu wachache nini. Wengine wanasema nataka hii kuwe na mjadala juu ya watu wa chini, watu wadogo. Hiyo ndio sababu mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tulileta BBI. Tulijua ya kwamba kuna shida hapa nchi yetu. Sasa tunaona malaika wengine ametoka huko mbinguni anakuja hapa kuambia sisi ati sasa mjadala juu ya watu wadogo, watu wadogo. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Sisi tunasema tunataka kupata suluhu ya kudumu ya shida ya watu wetu, vijana wetu wote wapate kazi.
Sisi lengo letu ni kuona ni kwa njia gani tutaweza kufanya kazi pamoja, vijana waweze kujisimamia. Alright? Kwa sababu huwezi kuwa kijana ambaye ako na mipangilio ya hapo mbele kama kazi yako ni kugojea kuletewa. Tunaelewana? Njia ya kujua uko na security ya kudumu ni kwa sababu we mwenyewe ndio unajisimamia, hugojei. Na kuna mipango ambayo tunajaribu kupanga na tutayasema hivi karibuni, kwa sababu hata vile tulikuwa tunaongea juu ya watu au vijana wa Kenya hii ambao wamefanya kazi kubwa uko ya teknolojia na mengine, hata nyinyi vijana uko mashinani mnafanya kazi kubwa. Tunaelewana? Kwa sababu kama sio nyinyi, mama ambaye anajifungua anataka kuharikishwa hospitali angefika? Kama sio nyinyi, mzee ambaye ako na ndizi zake anataka kukimbiza kwa soko ingewezekana? Kama sio nyinyi, mtu ambaye amewekwa na matatu na nyumba yake haiko kwa route, ako na njia nyingine ya kufika kwake nyumbani isipokuwa nyinyi? Mwataka kusema hiyo ni kazi ndogo? Sio ni kazi muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu la Kenya? Sio ni huduma kubwa sana ambayo mnapatia wananchi kweli? Lakini tena msiwe, sisi tunataka kujua ni kwa njia gani tutaweza kupata miradi ya kuwasaidia nyinyi. Kumaanisha nini? Tunataka kuhakikisha ya kwamba kwa sababu wewe unaamuka kila asubuhi na unatoa jasho yako, shida ni ya kwamba ukifanya peke yako pesa ni ndogo. Lakini can you imagine mkiwa wananchi wa BodaBoda Kenya nzima, muko na sako yenu na munachanga pamoja, muko na idea ni pesa gani nyinyi muko nazo ambazo munaweza kutumia kuboresha maisha yenu, kuhakikisha ya kwamba kila kijana ako na insurance, ati ya kwamba akiwa na accident ako na comprehensive insurance, akiwa na ajali anaweza kutibiwa kwa hospitali, anaweza kufanya saving, hata yeye awe na nyumba yake kama mwenzake ambaye ako pahali pengine, awe ako na besha kidogo ambaye anaweza kujisaidia kuhakikisha watoto wamesoma, wako na uniform na vitabu vyao. Jameni, si hiyo ndiyo kuboresha maisha? Ya kwamba jasho yako ndiyo inakulisha na ndiyo inakusaidia kuweka mipango na miradi yako kama kijana wa taifa la Kenya.